One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic digital kama digital kaniti Allen Fakili nyingine. Leo kwenye exclusive interview niko na mchezaji mkubwa wa Young Boys, mchezaji wa zamani kidogo, na leo tuko naye, tumempata kama bahati na tumeweza kumsogeza kwenye screen za One Day Yes TV Online, na maswali yako yote majibu utayapata kwa siku ya leo, na kaa makini sana umsikilize atakachokiongea kutoka kwake, na ni mtangazaji wako yule DJ Prince. Brother, vipi?
Safi, kwema.
Wema kama kaa.
Kama kawaida.
Mambo mengine anasemaje kaka?
Tuko poa, tunashukuru Mungu, tuko sawa. Yes.
Labda kwa siku ya leo sitamani kutaja jina lako, labda ungejitambulisha peke yako, unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi najulikana kwa jina la Etando Lotenga Elias. Hayo ndo majina yangu hayo.
Yes. Na ndo majina yako ya asili au vipi nakaje?
Hayo ndo ya asili kabisa, Etando Lotenga ndo jina langu la asili.
Na ndo jina ambalo kwa hili jina la asili ndo jina ambalo litafahamika hata kwenye industry ya kucheza mpira.
Hilo hilo kabisa, hilo hilo ndo lilifahamika na hilo hilo ndo nilitumia, tofauti na hilo sijatumia jina lingine lolote kabisa.
Yes, labda tungetamani kujua Etando, labda una familia?
Ya, familia ninayo, na familia.
Yes.
Ya.
Labda hujafanikiwa kupata watoto au vipi?
Watoto ninao wengi tu, nina mke na watoto watatu.
Watoto watatu, wote umefanikiwa kuwapata kwa mama mmoja au vipi?
Ya, kwa mama mmoja.
Kwa mama mmoja kabisa.
Kwa mama mmoja, lakini wapo wengine tofauti na huyo ambaye ninaye sasa hivi.
Yes, labda tungetamani kujua labda watoto wa nje ya ndoa, kwa sababu sisi tunavyoelewa wasanii au watu waliokuwa na jina mastaa au wana watoto wengi nje. Sasa vipi kuhusiana na wewe, watoto nje na watoto wangapi?
Ya, tuseme tu nje nina watoto wawili.
Watoto wawili.
Ya.
Yes. Na hao watoto wako hapa kambini au vipi?
Hamna, wote wameshaondoka Marekani, hapo sasa hivi Marekani.
Wote wapo Marekani.
Ya.
Yes. Na labda ulikuwa ushapotea sana kaka, hatujui shida nini sasa.
Hamna, tupo mishemishe tu ya maisha ndio ilitupoteza ghafla kabisa yani. Ila tupo.
Na kuna watu mpaka sasa wanasubiria, wanategemea labda utarudi kwenye game ya mpira, mpaka sasa wanasubiri na hawajaweza kuona ukirudi tena kwenye game ya mpira inakuwaje?
Ya, kuhusu mpira kabisa mimi nimeshastaafu.
Yeah.
Ya, kuhusu mpira nimeshastaafu. Kwa hiyo kurudi tena haiwezekani kabisa. Labda waje wanione kwa muonekano mwingine kama vile coach.
Yeah.
Ila kuhusu mpira kucheza kama mchezaji hamna, nimeshamaliza kabisa, nimestaafu.
Umeshamaliza.
Ya, nimeshastaafu kabisa.
Labda na nini kilichopelekea wewe mpaka ukafika ukastaafu?
Kustaafu inategemea, ina mambo mengi sana, inachangia kwanza umri, nimesharepa, pili familia nayo majukumu ya familia yapo hapo, ndo nikaamua kustaafu kabisa.
Yeah. Yeah. Kama kustaafu kisa umri na majukumu ya familia.
Ndio. Ya, kisa umri na majukumu ya familia.
Na labda tungetamani kujua kwenye game yako ya ucheza mpira ulichezea timu ngapi hapa kwetu Tanzania?
Hapa Tanzania bado sijacheza timu yoyote ile Tanzania.
Yeah.
Ya, tofauti tu na Young Boys na hizi ndondondo zingine hizi waga hazina zile timu za ndondo tu kama kawaida.
Ndio kawaida. Ndio timu ambayo ilibahatikaga kupitia vipi?
Ya, hizo ndo niliweza kuzichezea, lakini zile timu kubwa kubwa Tanzania hamna, sijacheza.
Yeah.
Labda nilibahatika kucheza Kasulu United.
Yeah.
Ya, tukaweza kuipeleka hadi kanda.
Yeah.
Ya, kama hivyo.
Yes, na labda kwenye uchezaji wako mpira ushawahi kucheza na mchezaji gani maarufu anayevuma kwa sasa au anajulikana na anafanya vizuri hapa kwetu Tanzania, kote Tanzania yote nzima, na mchezaji gani wewe ambao ulichezaga naye?
Kuhusu wachezaji wapo wengi sana.
Yeah.
Wapo wengi afu tena maarufu sana. Wapo wengi sana tena maarufu. Ya, na wapo wengine wapo Ufaransa sasa hivi, wapo Nice.
Wapo Faransa.
Ya, kama Nice kuna mchezaji ambaye labda mnamfahamu, anavaa 55 mgongoni, anaitwa Yusuf Nyange.
Yeah. Yusuf Nyange
Ya, yule niliwahi kumuongoza mimi kama captain pale Burundi pale.
kama captain.
Ya.
Yes, na labda kuna mwingine mchezaji ambaye anachezea hapa kwetu Tanzania, labda ana jina sasa hivi?
Hapa Tanzania niliwahi kucheza na Kibu Denis.
Kibu Denis Prosper.
Ya, Prosper tuliwahi kucheza naye timu moja.
Yeah.
Ya, ndio hivyo. Na ndondo hizo hizo tukatoka wote pamoja, tukatoka tukitoka wote pamoja hivyo hivyo, ila bahati kamdondokea ndio hivyo.
Bahati kamdondokea.
Ya.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kilichomtoa Kibu Denis asiwe wewe kama wewe?
Kilichomtoa kisoka.
Yeah.
Ya, mimi siwezi sana kuingilia sana kisoka kuhusu Kibu Denis, lakini Soka kama soka tunavyoifahamu inahitajika tu heshima, ya heshima na kufuata tu ile misingi ya coach.
Yeah. Yeah.
Ya labda ndio ilimsaidia sana kufika sasa hivi alipo.
Ndio alimsaidia ni heshima na kufuata misingi ya kocha.
Ya.
Yes, labda una neno gani la kumwambia Kibu Denis mpaka sasa uko alipo?
Amna, sasa hivi sina neno lolote ila anampa tu hongera zake, ya anaongeze juhudi.
Yeah.
Inshallah Mungu atasaidia, atafika mbali zaidi tofauti hata na Simba.
Yes.
Yeah.
Na labda tukitoka nje ya kimziki na ulikuwa ushapotea mazingira hapa kwetu Nyarugusu Camp, inakuwaje sasa?
Ya sasa hivi mimi si mwenyeji hapa.
Yeah.
Sasa hivi mimi si mwenyeji kabisa wa Nyarugusu. Mimi naishi Malawi sasa hivi na familia yangu hapo Malawi ndo ninapoishi mpaka leo hii. Ila nimekuja hapa Nyarugusu kuja kuona jamaa, ndugu pamoja na marafiki. Basi.
Na labda tungetamani kujua na mashabiki mpaka sasa wana shauku ya kutamani kufahamu kuwa uko Malawi wewe ni mkimbizi kama wakimbizi wa Malawi ama wewe ni mkaji tu wa Malawi?
Ya Malawi mimi ni mkimbizi kama wakimbizi wengine tu.
Yeah.
Mimi ni mkimbizi pale Malawi. Ina maana naishi kambini Malawi.
Kambi ya wakimbizi.
Kambi ya wakimbizi Malawi inajulikana kwa jina la Dzaleka Camp.
Yes.
Yeah.
Yaani kuna kuja tu kutuzungukia unatusabaya afu unatuacha.
Ya huku nimekuja tu kuwaona, baadaye kama miezi miwili mitatu tageuza.
Yes.
Yeah.
Labda ulikuwa na neno gani la kuambia mashabiki zako hapo awali kabla hujastaafu mpira?
Ya mimi sina la zaidi, labda ni kuwashukuru ushirikiano tulikuwa nao, upendo ya na juhudi pia, ndo hata mimi ilinifikisha pale nilipofika na mimi, sababu ya juhudi zao, heshima yao, support yao ilinifikisha pale ambapo labda na mimi niliweza kufika.
Yeah. Ulipofika, yes. Yeah. Yes.
Yeah.
Labda tungetamani kujua na kufahamu huko nchini ambapo unapoishi sasa hivi unajishughulisha na kazi gani tofauti na mpira?
Ya, kama nilivyokuambia mpira mimi nimeshauacha.
Yeah.
Nimeuacha kitambo kabisa, sasa hivi na miaka kama mitatu hivi toka niache mpira.
Yes.
Ya pale Malawi mimi nafanya biashara.
Yes.
Ya.
Unafanya biashara.
Ya, mimi ni mfanya biashara sasa hivi.
Unafanya biashara.
Biashara ndogo ndogo ya.
Yes. Na labda tungetamani kujua una vitu vingapi vya maana, vitu vyenye thamani ambao unavimiliki mpaka sasa?
Ya, kama nilivyokuambia toka awali kwamba unajua uhai kwanza.
Yes, why kwanza.
Ya, cha kwanza ni uhai. Na cha pili sasa hivi namiliki mke na watoto, hiyo pia nashukuru sana.
Yeah. Nashukuru
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana na ndo kama vitu ninavyomiliki sasa hivi ambavyo vya thamani vya muhimu.
vitu vya muhimu.
Kwa hiyo kuvipoteza mimi, hiyo ndo ya maana zaidi.
Ndio vitu vya maana.
Yes.
Yes, labda changamoto gani zinakukuta ukiwa kwenye masuala ya biashara sasa?
Ya, changamoto zipo, changamoto zipo. Unajua maisha popote pale lazima ukutane na changamoto. Kikubwa zaidi ni kupambana nazo tu, tunazitatua taratibu, Mungu anasaidia.
Yes. Mungu anasaidia.
Ya, zipo tu nyingi, ya, zipo tu nyingi, labda kuzitaja taja inaweza ikawa kazi kubwa sana.
Yes, inaweza ikawa kazi na mashabiki mpaka sasa wanatamani na kwenye mioyo yao wanatamani hata utaje hata moja tu, moja wapo ili apate kuisikia.
Ya, changamoto ni nyingi sababu unajua swala la biashara ya unaweza ukawa na duka nini, utakuta duka hapa, duka hapa, duka hapa.
Yeah.
Hizo ni changamoto.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna siku unaweza ukakosa hata kuuzisha, inawezekana.
Yes. Yeah.
Hizo zote ni changamoto za na watu kufuatiliana zaidi.
Yeah.
Hiyo inakuwa kidogo changamoto kubwa zaidi.
Ila kwa siku wewe kama wewe unaingiza shilingi ngapi? Yes.
Kaka, mbona maswali mengi hivyo kakangu?
Kuna watu mpaka sasa wanatamani kujua labda wanaweza kajiingiza kwenye masuala ya biashara.
Hamna, unajua biashara ni tuseme ni nisemeje, ni siri.
Yeah.
Ya, inaweza ikawa ni siri na kuna siku unaweza hata ukose kuingiza hata 100, inawezekana. Na kuna siku unaweza ukapata zaidi ya 100.
Yeah.
Kwa hiyo haitabiriki kwamba kwa siku unaweza ukaingiza kiasi gani.
Haitabiriki kabisa.
Haitabiriki, lakini kuna siku unaweza ukatoka hata na 200,000 inawezekana, 100,000 inawezekana.
Yes.
Na kuna siku unaweza ukarudi hata na 10,000 inawezekana.
Yote inaweza.
Ila yote ni kushukuru tu Mungu.
Yes.
Yeah.
Labda tungetamani neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Ya, kikubwa zaidi tawapa kwanza pongezi, pongezi na hongereni sana kuja kunitafuta.
Yeah. Yes.
Najua TV zipo nyingi lakini imejitoa, Ni kuja kuniona na kunioji moja mbili tatu. Ni hilo tu naweza nikashukuru kwa hilo.
Yes.
Yeah.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, na tunashukuru sana kwa kujisogeza kwenye skrini za One Day Yes TV, na kama hujasubscribe fanya kusubscribe ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Na leo nilikuwa na mchezaji mkubwa sana wa pale Young Boys, mchezaji aliyefanya mengi mazuri na alicheza na wachezaji wengi maarufu like Kibu Denis na wengine wengi sana. Na kama first time fanya kusubscribe, ni yule yule mtangazaji wako DJ Prince, ukitaka nite Alien, na aliyeko nyuma kamera director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.